Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha michezo iliyotokea kwa muda huo huo sasa hivi. Sasa tunataka tuambie ukweli, ukweli uliopo. Kuna taarifa ya kutoka kwenye nguvu moja ya Simba Sport Club. Simba Sport Club imetuma kama ujumbe kwa mashabiki wa Simba Sport Club kwamba wenyewe ni Simba Sport Club hao wanaosema. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Hii ni breaking news. Kuna kombe la Kagame, Rais Kagame, kombe hilo timu za Afrika Mashariki na Kati zinashiriki hilo kombe, na inayoongoza kuchukua hilo kombe ni Simba yenyewe, imechukua mara sita, hilo kombe, ikifuatiwa na timu ya Yanga imechukua mara tano, afu hii hapa timu inayojiita Azam na imechukua mara kadhaa hivi. Sasa kitu tulichokipata hapa kama Wanavumbua TV, tukiamua tuambie sasa breaking news iliyotokea kwa Simba Sport Club, timu ya Simba imeandika kitu, imesema taarifa kwa umma. Klabu inatoa taarifa kwa wanachama na mashabiki kwamba kwa mwaka huu hatutashiriki mashindano ya kombe la Kagame ambayo yatafanyika mwezi Julai jijini Kigali, Rwanda. Sababu ya kutoshiriki na kuingiliana kwa muda ambao tutakuwa kwenye maandalizi ya msimu mpya. Tayari uongozi wa shirikisho la soka nchini TFF umeshajulishwa juu ya uamuzi huu. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.